Baada tu ya speculation kuendelea kusambaa pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na relationship ya between Ogaobinna na demwafacebook, watu wengi tu zaidi walikuwa wameendelea kupredict kwamba hawayuko sawa kabisa. Ukumbuke tu pia tu imesemekana kwamba show ambao pia walikuwa wanafanya pamoja haitakuwa inaendelea kabisa, ambao pia ni weekly show, kitu ambacho pia inaonekana ni kana kwamba Ogaobinna na demwafacebook yuko in good terms kabisa. Na pia tu baada tu ya Ogaobinna kuweza kurecord video fupi hapo jana na kuweza kuweka pale katika social media, ambao pia ni kana kwamba alikuwa anaongea katika parables vile kuhusiana tu na relationship ya kwake na demwafacebook. Pia demwafacebook aliweza kuandika pale katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kusema kwamba "You can never be too careful, just pray to God to protect you daily." Message ambayo pia demwafacebook yeye mwenyewe pia ameweza kuiachia pale katika mtandao wake wa Instagram, akionekana tu ni kana kwamba kuna issue ambayo pia hawajaweza kuiweka clear kabisa, kwa sababu ameweza kusema kwamba "You can never be too careful." Kitu ambacho pia kinaendelea tu kuweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii, na pia tu mafans wa kwake wakiweza kuendelea kumu encourage kuweza kujaribu kuweza kusolve issue zao na Ogaobinna, kwa sababu message ambao pia mmoja tu wa watu ambao pia wanafanya kazi karibu na wao kabisa, ambaye pia ni Mama Kaanti, aliweza kusema kwamba huenda tu split ya Ogaobinna na demwafacebook imecome up kutokana tu na mafans wa kwao kuweza kuendelea kuongea vibaya pale katika social media, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kusema labda hiyo sio issue kabisa, labda kuna more than that ambao pia imeweza kufanya labda weekly show ikaweza kusimama. Na pia Ogaobinna na demwafacebook this weekend hawajaweza kuonekana kabisa wakiwa pamoja, haswa tu baada tu yeye kuweza kumiss important event ambao pia ilikuwa organized na demwafacebook, ambao pia ni birthday ya kwake, ambao pia hakuweza kufika kabisa, lakini aliweza kufika katika birthday ya content creator fulani hapa nchini Kenya, lakini hakuweza kufika kwa demwafacebook, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kujiuliza kwa nini hakuweza kufika. Labda tu inaweza kuwa tu ni baadhi tu ya issue ambazo pia zimefanya tu hawajaweza kuonekana pamoja this weekend, lakini tu watu wengi tu wanasubiria kuweza kuangalia itakuwa kuwaje, kwa sababu tu pia show ya hapo jana demwafacebook hakuweza kuwa kabisa, ambao pia ni interviews ambazo pia Ogaobinna anazifanya pale katika show ya kwake. Demwafacebook was nowhere to be seen, hakuweza kuonekana kabisa, na watu wengi tu wanasubiri kuweza kuona kama wataweza kureconcile na kuweza kuendelea kufanya kazi pamoja ama itakuwa kuwaje. Ukumbuke katika Udaku 254 tutaendelea kupatia tu story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii, una make sure umesubscribe.